Ni maonesho ya Nane Nane ndani ya jiji la Mbeya katika viwanja vya John Mwakangale. Channel 10 iko katika banda la taasisi ya mifupa MOI. Mtazamaji, hapa tunaenda kuzungumza na wataalamu wa MOI ambao wataenda kutueleza ushiriki wao, lakini pia kazi nzima za MOI ni nini. Na hapa pembeni yangu niko na mtaalamu ambaye katika meza yake ana baadhi ya viungo ambavyo vinatumika kwa binadamu ambaye ataenda kutuelezea. Tunaona kuna mkono, kuna mguu bandia. Ataenda kutuelezea kazi za hizi mikono ni nini kwa matumizi ya binadamu. Karibu.
Asante. Kwa jina anaitwa Geoffrey Mickson Mwakasungula, ni mtaalamu wa vifaa tiba saidizi katika taasisi ya mifupa MOI. Leo hii tupo hapa viwanja vya Nane Nane Mwakangale. Lengo kubwa ni kuja kuwaeleza wananchi wa Tanzania kwamba tuna vifaa tiba saidizi, na kwa sasa hivi hapa nilichokamata zaidi ni kuelezea kuhusu mkono wa umeme. Mkono wa umeme kwa mara kwanza tunatengenezewa Tanzania hapa taasisi ya mifupa MOI, na tunataka tuwaelezee wananchi kwamba hivi vitu viko hapa na vinafanyika kwa urahisi kabisa na kwa gharama nafuu. Kwa huu mkono wa umeme unaweza kumsaidia mtu kufanya shughuli zake za kawaida, ikiwa ni pamoja na kukamata na kuachia vitu, pamoja na kukunja na kukunjua bila kutumia mkono mwingine. Kwa kunakuwa na terminal zake mbili ambazo zinaunganishwa kwenye misuli yake, kwa anakuwa anafanyia kama kawaida kama mkono wake ambao ulikuwa umepotea. Huu ni mkono ambao ni unaitwa kwa kitaalamu zaidi unaitwa myoelectric. Una sehemu zake tatu ambazo ni sehemu ya kiganja na sehemu ya kiwiko pamoja na sehemu ya control panel ambayo hii inakuwa na battery. Kwa hii hapa ina terminal zake ambazo anaunganishiwa kwenye misuli yake ambayo imebaki. Kwa mfano, dada, sijui nikuoneshe kidogo hapa. Sawa? Hii inakuwa ina control kukunja na kukunjua kiwiko. Sawa? Kwa akikaza msuli, dada kaza kidogo. Yes, akikunjua inakuwa inafanya movement namna hii. Na huku mbele kwenye misuli ambayo inakuwa imebaki hii ya mbele, kaza msuli, anakuwa anaweza kufunga na kufungua mkono. Kwa anaweza kakamata kitu na kuachia. Kwa mfano hapa tunaweza tukatumia kwamba dada anaweza kabeba pochi yake kama kawaida. Sawa? Weka pochi yako pembeni hapo. Sawa? Na hii inaweza nikakuwekea hapa. Kwa pochi yako unaweza ukaichukua. Sawa? Hebu nyanyue kidogo pochi. Kwa kabeba na akashika kama kawaida. Kwa hii inakuwa inamsaidia sana kiurahisi bila kutumia nguvu wala misuli mingine ya upande mwingine wa mkono.
Na hapo ukiwa una presi katika kushika inatumia nini sasa? Inatumia umeme, inatumia betri ama inatumia nini?
Inatumia umeme. Umeme huu unatoka kwenye betri kwenye control panel hapa. Kwa ambao hii inaunganishwa kwenye misuli ambayo inakuwa imebaki kwenye mwili wake. Sawa. Kwa hiyo ikiunganishwa huku moja kwa moja, hii inakuwa na chaji yake, inakuwa na chaji kama kawaida, na chaji yake na last muda mrefu sana. Sawa.
Na gharama zake zikoje hasa? Unadhani kwamba mwananchi wa kawaida yule ambaye amepatwa na tatizo la ajali, yule mwananchi wa hali ya chini kabisa, unadhani anaweza akamudu gharama ya kununua hicho kifaa?
Hizi huduma kwa jinsi tulivyo taasisi ya mifupa MOI tunafanya huduma za kibobezi ambazo kwa kifupi gharama zake kidogo zinakuwa ziko juu, lakini tunajaribu kusogeza huduma hizi. Huduma zingine zilikuwa zamani zilikuwa zinapatikana nje ya nchi. Gharama hii, huu mkono wa bandia wa umeme kuupata nje ya nchi unakuwa unachukua gharama labda kwa mfano milioni 30 mpaka 60 na kuendelea, lakini kwa hapa Tanzania kupitia serikali ya awamu ya sita kwa ajili kupitia Wizara ya Afya na kuboresha huduma za afya wameleta hapa nchini na kwa gharama nafuu kidogo ambao ni milioni 15. Kwa wananchi ambao wana uwezo wa ku-afford hiki kitu wanaweza kukipata hapa kiurahisi zaidi kuliko kwenda kufuata hizi huduma nje ya nchi.
Okay, mbali na mkono lakini pia naona kuna viungo vingine. Naona hapa kuna mfano wa kiatu cha aina pekee, lakini vile vile kule naona kama kuna mguu na viungo vingine. Unaweza ukatuelezea kwa ufupi kwa faida ya watazamaji wetu?
Kwa faida ya Tanzania, huu ni mkono, ni mguu wa bandia ambao mtu anakuwa amekatiwa chini ya goti. Huu hapo unakuwa unamsaidia mtu kutembea na kufanya shughuli zake za kawaida. Kwa hiyo tunawashauri wananchi waje banda letu la MOI, waje wapate mafunzo, waje wapate huduma. Tupo tumesogeza huduma huku nyanda za juu kusini ili watu waweze kupata huduma sahihi.
Na pengine tungependa kufahamu hivi vitu vinatengenezwa hapa hapa nchini ama vinaagizwa nje?
Hivi vitu vyote tunatengeneza hapa hapa nchini. Kuna baadhi tu ya vitu ambavyo vinaagizwa material zake, lakini wataalamu wote wanapatikana hapa hapa Tanzania, wapo MOI na sehemu zingine, lakini MOI the best. Na washauri watu waje wapate huduma, tupo kuwahudumia.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji, ni mtaalamu huyo kutoka MOI ambaye alikuwa akielezea matumizi ya baadhi ya viungo bandia ambavyo vinaweza kutumika kwa mtu ambaye amepata ajali, ambaye bahati mbaya amepoteza kiungo chake kimoja, na anaweza akatumia hiyo na kikafanya kazi na akawa na uwezo wa kuwa na mkono mwingine bandia ambao unaweza kufanya kazi kama vile ambavyo mtu mwingine wa kawaida anaweza kufanya. Lakini bado tunaendelea kuangazia mawili matatu katika banda hili la MOI, na hapa kulia kwangu tuko na mtaalamu mwingine ambaye pia ana baadhi ya vitu vya viungo ambavyo ni mfano wa viungo vya binadamu, ambaye naye kwa upande wake ataenda kutuelezea kazi ya viungo hivi ni nini kwenye mwili wa binadamu na mambo mengine. Karibu mtaalamu.
Asante. Kwa majina naitwa Sharif Luena, ni daktari katika taasisi ya tiba ya MOI. Katika maonyesho haya ya Nane Nane tumewaletea Watanzania wafahamu huduma ambazo tunazitoa. Hizi ni katika kuonesha jitihada za serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan katika kuboresha sekta ya afya. Hapa na mfano wa viungo vichache ambavyo ni miongoni mwa vitu ambavyo tunatoa huduma zao. Hapa ni tuna mfano wa ubongo. Huu ni ubongo. Kwa hiyo tunajua watu wengi ubongo unaweza ukawa na shida nyingi, kuanzia uvimbe, watu waliopata ajali, watu waliopata stroke ambao wanavilia damu kwenye ubongo. Tunafanya matibabu yote haya pale kwetu MOI. Hizi ni operation ambazo zinafanyika kisasa, na zamani watu walikuwa wanaenda India zamani kwa ajili ya kupata matibabu kama haya, lakini kwa sasa hivi vyote vinapatikana katika taasisi yetu. Vile vile huu ni mfano wa uti wa mgongo, sawa eh? Tunajua watu wengi wana matatizo ya uti wa mgongo. Kila mtu analalamika kiuno, analalamika mgongo unauma, ni kutokana na shughuli au kutokana labda na umri umeenda. Sasa watu wote ambao ni shida kama hizo wanatakiwa watembelee katika banda letu wapate ushauri na elimu, na eventually waje katika taasisi yetu ambapo wanaweza wakafanyiwa vipimo vya kisasa kabisa, shida ikafahamika na wakapata matibabu ambayo yanafanya nini wanayotakiwa kupewa. Lakini pia tumesema taasisi yetu inadili na matibabu ya mifupa, si ndio eh? Sasa mifupa ipi? Ni mfupa wa kichwa mpaka kidole cha mguu. Huu ni mfano wa mfupa wa kwenye mguu.
Kwa ni mifupa yote ambayo iko ndani ya mwili wa binadamu ambao mnadili ninyi kama MOI.
Tunadili na mifupa yote tunadili nayo, sawa eh? Sasa huu ni mfano wa mfupa wa mtu ambaye alipata ajali ya mguuni, sawa? Tunafanya operation za kuweka chuma kwenye mfupa ambao mgonjwa alipata ajali. Hii inasaidia kumfanya ule mfupa uwe strong na mgonjwa aendelee na ratiba zake kama alivyokuwa anatembea zamani.
Na iko chuma kinakaa kwa muda gani? Au kuna ambao wanakaa na chuma miaka yao yote na kuna wengine wana muda?
Labda niwaambie tu, hivi ni vyuma ambavyo ni tofauti na hivi vyuma vingine ambavyo tunavijua. Hakishiki kutu wala hakivutwi na sumaku. Kwa hiyo mgonjwa akishawekewa anakaa nacho, anaweza kukaa nacho maisha yote, asipate shida wala asipate shida yoyote. Sawa jamani? Kwa hiyo anakaa nacho muda wote aliyokuwa nao. Vile vile huu ni mfano wa goti. Sasa naomba labda hapa Watanzania wanisikilize kidogo kwa makini. Huu ni mfano wa goti wa binadamu. Tunajua goti lina mifupa miwili. Kuna huu ni mfupa wa paja na huu wa chini. Watu wengi siku hizi wanalalamika shida ya magoti. Watu wazima wanasema magoti yana sawa, magoti yanauma. Lakini pia sio watu wazima tu, vijana ambao wamepata labda mshtuko kwa goti, aidha alikuwa mazoezini, anacheza mpira, amepata ajali. Tunafanya operation za kisasa za kutopasua goti.
Tunafanya operation za matundu. Zamani tulikuwa goti kama ni hili, mgonjwa anachanwa, anafunguliwa, ndio anaona tunapata kufanya operation.
Sasa hivi
Lakini sasa hivi goti lako halifunguliwi, halifanywi chochote. Baada ya kufanya vipimo tukajua shida gani iko ndani, tunatoboa tu matundu katika goti lako. Kuna matundu ambayo yanaingizwa kamera na matundu mengine yanaingizwa vifaa vya kufanyia operation. Kunakuwa na monitor pembeni, mgonjwa anakuwa yuko macho, anaona shida ni nini, na tunafanya operation bila kuufungua. Baada ya hapo siku 5, wiki, haya matundu yanakuwa yote yameshaziba. Inasaidia kwa sababu sio operation ambayo ni invasive, lakini pia cosmetics. Watu wengine wangependa baada ya operation avae nguo yake, goti lake lionekane. Sasa ukimwekea kovu likaonekana hapa inakuwa ni changamoto. Kwa hizi ni operation za kisasa zinazotumia teknolojia mpya ambazo vinafanyika hapa kwetu. Sio lazima kwenda nchi za mbali. Sawa jamani? Labda nimalizie tu hapa. Huu ni mfano wa mfupa wa mgonjwa ambaye alipata ajali akakatika mfupa wa kwenye ugoko. Akiwa mgonjwa na kidonda, amepata ajali lakini akawa na kidonda kwenye mguu, ile sehemu ambayo amevunjika, anawekewa hii chuma inaitwa external fixator kitaalamu. Mnaona watu wengi wanakuwa wanatembea mtaani mnaita antena, lakini hii lengo lake ni kusaidia kualign ule mfupa ambao umekatika ukae kisawasawa ili uweze kupona baada ya muda. Sawa jamani? Yes, kwa hiyo hizi ni baadhi tu ya huduma tunazozitoa. Nashukuru sana, naomba labda nitoe wito tu kwa Watanzania, watu wote ambao wenye shida za mifupa, uti wa mgongo, mgongo na mishipa ya fahamu waje kwetu tuwahudumie. Karibuni sana.
Mtazamaji, ni mambo mazuri hayo yanapatikana ndani ya taasisi ya MOI. Pengine umekuwa ukijiuliza maswali mengi kuhusiana na utaalamu wa matibabu ya magonjwa ya mifupa. Mtaalamu hapa ameelezea kwa kirefu na kwa undani, lakini ni wakati wako wa kufika katika maonesho haya mtazamaji, ili uweze kujua na kufahamu ni jinsi gani taasisi ya MOI inashughulika na matibabu ya mifupa mbalimbali. Na umeshaambiwa kwamba ni mifupa kuanzia katika utosi wa kichwa chako mpaka katika nyayo za miguu yako. Mfupa aina yote yule MOI wanadili nao ipasavyo na unakuwa vizuri kabisa. Mtazamaji, tunaendelea kupata mawili matatu kutoka katika banda hili, na hapa tuko na baadhi ya wateja ambao wamefika katika banda hili, ambao pia wamekuja kwa ajili ya kuulizia matibabu ya mifupa. Na pembeni yangu hapa niko na baba ambaye tutaenda kujua jina lake ni nani, lakini kitu gani ambacho kimemvutia kuja katika banda hili la MOI kwa ajili ya kujua kuhusiana na matibabu ya mifupa. Karibu baba.
Asante. Mi kwa jina naitwa Smith Mwampashi Munkondia.
Kitu gani kimekuvutia mpaka umefika katika banda hili la MOI kwa ajili ya kufahamu matibabu ya mifupa?
Nilikuwa tunasikia kwamba hizi haya matibabu ya mifupa huwa yanatolewa na hospitali ya MOI, na nilivyoona hapa basi nikaona nije nipate taarifa za kutosha kuhusu upatikanaji wa miguu ya bandia.
Ni elimu gani sasa umepewa na hawa wataalamu ambao unaamini kwa namna moja ama nyingine itakusaidia?
Elimu ni kubwa sana. Kwanza ni kwamba mguu unatengenezwa kufuatana na jinsi ulivyokatwa, na pia mguu unatengenezwa kufuatana na shughuli ambayo huo mguu unatarajiwa kuifanya. Lakini kwa hiyo sio mguu tu.
Kwa elimu hiyo ambayo umeipata hapa MOI, una lipi la kuambia Watanzania wanakutizama sasa hivi kupitia Channel 10? Una lipi la kuambia kuhusiana na matibabu ya MOI?
Matibabu ya MOI ni mazuri, na kufuatana na maelezo niliyopata ni ya kitaalamu sana. Tofauti na kuna wakati nilipata mguu wa bandia ambao ulitengenezwa kienyeji tu, lakini maelezo niliyopata ni ya kina na ya kudhihirisha, na hata ile miguu ya mingine iliyoletwa kwa ajili ya kutuonyesha inaonyesha wazi kwamba ni viwango vya hali ya juu sana. Kwa hiyo kwa Watanzania na pengine sio Watanzania, hata watu wa nchi jirani, ni vizuri wakatambua hilo kwamba huduma zinazotolewa na MOI ni za hali ya juu sana.
Mtazamaji, ni ushuhuda huo wa elimu ambayo mzee wangu hapa ametoka huko kwake, amekuja katika banda hili la MOI kwa ajili ya kuja kujishuhudia yeye mwenyewe ni namna gani MOI wanafanya kazi. Lakini pia hapa niko na mteja mwingine ambaye naye amekuja katika banda hili kwa ajili ya kufahamu matibabu ya mifupa yanayotolewa na taasisi ya MOI. Karibu.
Asante sana.
Habari yako?
Salama.
Unaweza kutueleza ni kwa namna gani umeweza kunufaika na elimu ambayo umeipata hapa katika banda hili la MOI na wataalamu hao wa MOI kuhusiana na swala zima la matibabu ya mifupa katika taasisi ya MOI?
Katika taasisi ya MOI mimi nimejifunza mengi, maana mimi mwenyewe nilikuwa ni mgonjwa ninayetibiwa MOI, sasa hivi nimepona.
Ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa, matibabu nitakuwa niende nikafanyiwe nje ya nchi.
Tupe ushuhuda, ilikuwaje mpaka ukapona?
Hapa nilivyokuwa nitakuwa nikafanyiwe nje ya nchi kwa matibabu, serikali yetu ikawa imewaleta madaktari bingwa wa MOI, ndio walioweza kunifanyia upasuaji mpaka sasa hivi ni mzima kabisa. Nashukuru sana kwa serikali yetu iliyotuletea huduma bora bora ambayo sasa hatufuati nje ya nchi.
Neno lako sasa kwa wataalamu wa MOI ambao walifanikisha kuokoa maisha yako.
Neno langu kwa wataalamu wa MOI, ninawashukuru sana, waendelee na moyo wao wa kusaidia nchi yetu ya Tanzania.
Na kwa Watanzania pia ambao wanakutizama sasa hivi unawaambia nini kuhusiana na huduma za MOI? Waangalie wale Watanzania pale afu waambie.
Kwa Watanzania ninaomba wasiwafiche wagonjwa ndani, wala wasiwazuie, waje wapate matibabu MOI, wasiwe na mashaka, matibabu yapo, sio lazima uende nje ya nchi, matibabu yapo Tanzania. Karibuni sana MOI.
Na mtazamaji, ni ushuhuda huo wa baadhi ya wagonjwa ambao wametibiwa katika taasisi ya MOI ambao nao walikuwa na shida ya mifupa, na hapa wameeleza kile ambacho wamefanikishwa na MOI afya zao kutengemaa na wamerudi katika hali zao za kawaida. Na sasa mtazamaji, tumalizie na afisa habari wa MOI Patrick Mvungi ambaye naye kwa namna moja ama nyingine anaenda kueleza ushiriki wao katika maonesho haya, lakini pia huduma nzima za MOI zikoje.
Tunashukuru tumeweza kufika kwenye maonyesho ya Nane Nane mwaka huu hapa Mbeya, na tumekuja kuwaonyesha Watanzania huduma ambazo zinatolewa na hospitali yao ya MOI, kwa sababu MOI ni hospitali ya Watanzania. Kuja kuonyesha huduma za kisasa kabisa ambazo tunazo, lakini pia tumekuja na vitu ambavyo ni vipya kabisa ambavyo tumevianzisha pale MOI. Kwa hiyo wamejionea mkono huu ambao tumeutengeneza, mkono wa kisasa kabisa wa umeme ambao mgonjwa anaweza akafungwa akautumia kama mkono wake. Lakini pia tumeonyesha huduma nyingine za ubongo, mgongo na mifupa. Lengo ni kuhakikisha kwamba huduma wa Tanzania wanapata elimu ya kutosha kuhusiana na huduma ambazo zinatolewa MOI, ili wanapata changamoto basi wajue huduma hiyo wanaipata wapi. Kwa hiyo tunashukuru mwitikio umekuwa mkubwa, wamekuja wengi hapa kwenye banda letu, wameweza kupata elimu na wanashukuru sana kwamba tumekuja mwaka huu, na tunaahidi kwamba tutaendelea kushiriki kwenye maonyesho kama haya ili tuendelee kutoa elimu ya kutosha. Tumekuwa tushiriki Sabasaba, sasa hivi tumekuja Nane Nane na maonyesho mengine yote. Lengo ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata elimu ya kutosha kuhusiana na magonjwa haya ya mifupa, ubongo, mgongo, mishipa fahamu, lakini pia na viungo saidizi.
Shukrani sana.
Asante sana. Lakini vile vile kwa namna pekee sana tuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maboresho makubwa ambayo amefanya kwenye taasisi yetu, ambapo kwa sasa tunavyo vifaa vya kisasa kabisa ambavyo vinatuwezesha kutoa huduma za kibingwa pasipo kulazimika kupeleka wagonjwa nchi. Kwa hiyo tunashukuru sana kama wataalamu, tunashukuru kwamba tunaweza kufanya kazi katika mazingira mazuri, na ndio imetupelekea pia kuja kuwaonyesha Watanzania kwamba serikali yao inawapenda, imeboresha huduma za afya hapa nchini na kila kitu kinapatikana pale MOI. Kwa hiyo wakipata shida yoyote wasihangaike kwenda nje ya nchi, waje pale MOI, matibabu yote yapo, vifaa vya kisasa vipo na wataalamu wapo.